Pole na mchezo.
Asanteni.
Kitaalamu mwalimu, wapinzani siku ya leo waliweza kuzidi wapi?
Amani, amani.
Waliweza kuzidi wapi timu ya soka Mbeya City hadi kufikia kwa hatua kupoteza mchezo wa leo? Kitaalamu.
Kiufundi Mbeya City leo umeona imebadilika kidogo kimchezo. Na imebadilika kidogo kimchezo kwa sababu ya mabadiliko ambayo tulikuwa tumekuja nayo kwa azma ya kutaka kucheza, kitu ambacho pia kwa asilimia kama 50-60 kimetuangusha kidogo, kwa sababu ulikuwa unaona tulikuwa tunataka kucheza mipira mirefu, kitu ambacho siku zote tulikuwa tuki nini. Kwa hiyo ghafla imekuja kuwasumbua wachezaji wangu, kwa sababu ni mchezo ambao tulikuwa tunataka ucheze ile power play, kitu ambacho tulikuwa tunataka. Kwa hiyo Alliance wakaja na utulivu, walikuwa wametulia na walikuwa wametuzidi eneo la katikati, wanatengeneza move, wanachukua mpira, wanatengeneza move, wanakwenda kwenye mashambulizi yetu. Mistake imetokea kwenye dakika kama ya 10 au ya 4 ambayo imepelekea kufungwa, kwa sababu wachezaji wangu walimwacha mlinzi mchezaji wa Alliance akiwa katika nafasi ya kutaka kujiandaa kufunga na wakufanya pressing kumharasi yule mtu asiweze kupiga mpira. Ameenda kupiga, amepata goli.
Kwa matokeo haya mwalimu, mchezo ujao unakutana na Mnyama, unawaambia nini mashabiki wa Mbeya City?
Mimi sasa hivi naenda kucheza na psychology ya wachezaji wangu. Psychology pekee yake, kwa sababu leo nimepoteza tu mchezo, lakini wachezaji wangu fitness yao iko vizuri. Kwa hiyo ni kucheza na psychology na kuhakikisha kwamba natengeneza mfumo ambao unaweza kuleta faida, nikarudia na taratibu zangu, kwa sababu unajua wakati mwingine kitu mnakaa mnasema ngoja tukiingize kitu fulani. Mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo huu nafikiri hayawezi kujirudia. Nina imani kubwa mechi yangu ya Jumanne dhidi ya Simba naweza nikapata matokeo.
Shukrani teacher.
Asante sana.